Watu mliookoka, watu mliozaliwa mara ya pili, ama wale mnaoupenda Ukristo. Kwa mara nyingine tena ninakuja kwenu kwa somo langu nililotoa utangulizi nikisema wote hatuwezi kutumika kwa aina moja. Nilisema nitakuja na maandiko kuonyesha kama haijawahi kutokea katika dunia watu wakamwona Mungu kwa njia ya aina moja, haiwezekani. Na nikasema kila mtu anatumika kama alivyomuona Mungu ama baba yake wa kiroho alivyo. Nikatoa mfano wa watumishi kadhaa hapa Tanzania, na leo nataka nije katika Biblia. Nataka tuangalie watu wachache, kama hawa watu wangeishi wakati mmoja, kama wangehubiri wakati mmoja, je, wangekubaliana? Mtu wa kwanza ambaye nataka niongee muundo mmoja, walimuonaje Mungu? Alafu katika somo litakalofuata nitazungumza walitumikaje. Leo naongea walimuonaje Mungu, walikutanaje na Mungu. Tuangalie mtu wa kwanza anaitwa Moses ama Musa, ambaye ni nabii mkubwa sana. Tuangalie na mtu mwingine anaitwa Elia ambaye ni mtu alimpenda Mungu hata Mungu akamtoa. Lakini tutaangalia mtu mwingine anaitwa Paulo, alafu tutaangalia mtu mwingine anaitwa Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu Kristo. Hawa watu wote walikutana na Mungu. Je, kama wangekaa pamoja kuzungumza ama kuhubiri, wangemhubiri Mungu sawasawa wote kwa muundo mmoja? Jibu ni hapana. Maaskofu, wachungaji, naomba mnielewe hapa. Tunaanza katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19. Mtu anaitwa Elia Mtishbi alimuona Mungu. Maandiko yanasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukavunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya hapo upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya uvumilivu. Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka asimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Bwana Yesu asifiwe. Eliya, tunaangalia habari za Eliya. Eliya alikuwa anaomba, alikuwa anajiombea kufa, Mungu akamshukia. Biblia inasema kwenye tetemeko la moto Mungu hakuwemo. Haya, tunakwenda kwenye tetemeko la Mungu moto Mungu hakuwemo. Kwenye sauti ya ngurumo na radi Mungu hakuwemo. Miamba ikapasuka mbele yake Mungu hakuwemo. Biblia inasema Mungu akajitokea kwa Eliya kwa sauti ya upole, sauti nyororo, sauti ya upendo. Sasa Mungu kwenye moto hakuwemo, kwenye tetemeko hakuwemo, kwenye radi na ngurumo Mungu hakuwemo, lakini kwenye sauti ya upole ndivyo Mungu anavyojitokeza kwa Eliya. Sasa kabla sijazungumza, twende kitabu cha Kutoka tuangalie Musa, Mungu alitokeaje kwake. Musa, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 18. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia sauti, tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Musa akawakaribia akawaambia, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alivyokuwemo. Musa naye anamuona Mungu. Haleluya. Wana wa Israeli wazee wameenda na Musa mlimani wakutane na Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu aliposhuka, alishuka kwenye tetemeko, radi, ngurumo na moto. Hata wana wa Israeli wakaogopa, lakini kwa Eliya kwenye moto Mungu hakuwemo, kwenye ngurumo Mungu hakuwemo, kwenye tetemeko Mungu hakuwemo. Kwa Musa kwenye moto Mungu alikuwemo, kwenye ngurumo Mungu alikuwemo, kwenye tetemeko Mungu alikuwemo. Hakuja kwa upole. Sasa tunachukua Musa na Eliya wahubiri kizazi chetu cha leo cha Watanzania. Musa atakwambia Mungu hawezi kuwa mpole hivyo. Mungu sio mnyonge. Mungu anashuka kwa moto, Mungu anashuka kwa ngurumo, Mungu anashuka kwa tetemeko. Lakini Eliya atakataa, atakwambia nilikuwepo mwenyewe pangoni.
Mungu alishuka kwenye moto, Mungu hakuwemo. Mungu hatishi watu bwana. Kwenye ngurumo Mungu hakuwemo. Kwenye tetemeko Mungu hakuwemo. Mungu hatishi watu. Watabishana na huyu atasema Musa alikutana na pepo na Musa atasema Elia alikutana na pepo, kwa sababu jinsi walivyomuona Mungu ni tofauti na kila mtu alivyomuona Mungu. Hiki ndicho kinatokea kwenye taifa letu la Tanzania. Akija Maboya anasema power of God, watu wanaanguka. Akija Kakoba anasema ukianguka ni pepo. Akija Mzee Kurora anasema ni nguvu, anahubiri toba iletao ondoleo la dhambi. Akija nani, wanabishana kutokana na kila mtu alivyomkuta Mungu, lakini hakuna mwenye pepo hapo. Wote ni kadiri walivyoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja twende tumwangalie Paulo. Tumwangalie Paulo alivyokutana na Mungu. Matendo 9 mstari wa 3. Maandiko yanasema hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla likamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Huyu ni Paulo. Twende tumwangalie sasa, tumwangalie Yohana. Mathayo sura ya 3, tulinganishe na hapo. Turudi Mathayo sura ya 3. Nataka nitarudi kufundisha tena. Nitarudi kufundisha tena. Mathayo 3:16. Mathayo 3:16. Haya ni mambo madogo tu ambayo watu wanatakiwa wayajue tu mara moja, alafu tunaendelea kuheshimiana na kupendana kila mtu kadiri alivyoitwa. Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sasa tunapata watu wawili wengine. Hapa tuko na Paulo. Paulo anaelezea alivyomuona Yesu. Paulo atakwambia ukikutana na Mungu huwezi kusimama. Huyo ndio maboya wetu wa sasa hivi. Haleluya. Ukisimama na ukimwona Mungu huwezi kusimama, utaanguka tu. Haleluya. Lakini mzee Korora wetu na TAG yetu na Full Gospel yetu, wao watasema hapana, Mungu hawezi kukuangusha. Wao walimuona kama Yohana. Yohana alichokiona ni njiwa. Njiwa alikuja akatua juu ya bega la Yesu, akasema huyu ndiye mwanangu. Kwa hiyo Yohana atasema hapana, Mungu akija anakuja njiwa taratibu, anatua juu ya mabega yako, alafu anatoa sauti ya upole na ya uzuri, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Hivyo ndivyo Mungu anavyokuja. Lakini Paulo atakwambia hapana, mimi nilikuwa mwenyewe naenda Damaski, nilikutana naye, nilipokutana naye nilianguka chini, nikawa kipofu. Mungu hawezi kukushukia ukasimama. Huyu ataongea kama Musa. Mungu hawezi kushuka ukasimama, ni ngurumo, moto, radi. Lakini Yohana ataongea kama Elia Mtishbi, atakwambia haiwezekani, Mungu hatishi watu. Mungu anakuja kwa sauti ya upole, Mungu anakuja kwa sauti ya upendo. Nataka niseme nini? Kwa nini tunabishana? Tunaharibu injili ya Yesu, tunawafanya watu wasiokoke kwenye mambo ambayo ni bure. Mungu anajifunua kwa jinsi anavyotaka kwa mtu, na Mungu anavyojifunua kwa mtu ndivyo mtu anavyotumika. Tuache kugombana, tuache kubishana, wana wa Mungu, tushike injili, tuishi vizuri. Naitwa Mchungaji Joseph Petro kutoka kanisa la Pentekoste cha Mwenda Kilimaiwa Mwanza, nikikukaribisha. Naomba tafadhali ingia YouTube, ingia Maisha Bora TV, subscribe, like, share. Mungu akubariki. Bye bye. Amen.